Mtazamaji, tuko kanisa la Glory of God Ministry Kibaha Loliondo, na unayemwona hapa ni mama askofu ambaye mume wake amewekwa wakfu leo. Hongera kwanza mama kwa huduma.
Asante, nashukuru sana. Shukuru Mungu. Kwa kweli tukio la siku ya leo limekuwa ni tukio la ajabu. Limekuwa ni tukio kwetu ni la ajabu kwa sababu mambo yaliyofanyika siku ya leo yamekuwa ni mambo makubwa sana. Mume wangu amewekwa wakfu kwa kuwa yeye ni askofu mkuu wa mahali hapa kwenye huduma ya Glory of God Ministry Loliondo, mtaa wa Kilimahewa. Tunamshukuru Mungu kwa tukio la leo, limekuwa la ajabu sana. Wachungaji wamewekwa wakfu. Kwa kweli imekuwa ni jambo la ajabu sana. Tumemuona, tunawakaribisha wote ndugu zetu na Mungu awabariki sana.
Asante. Nimeona mgeni rasmi Askofu Mwakilema akikuombea macho. Naona kama umeombewa neema ya kinabii.
Ninamshukuru Mungu, ndugu studio wangu, ninamshukuru Mungu kwa kweli. Hata mimi siku ya leo nimeachiliwa macho ya rohoni, kwa hiyo nimekuwa mtu mwingine kwa sababu nimeombewa macho na mtumishi wa Mungu mkubwa sana, mzee wetu Mwakilema kutoka Mlandizi. Ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mzee ambaye ametumika miaka mingi, ana mafuta ya ajabu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na mimi nimepokea kufunguliwa macho siku ya leo. Sasa kuanzia leo tunaenda viwango vingine, na mimi sio mtu wa kawaida tena.
Kuna watu wanaogopa kuolewa na wachungaji ama maaskofu. Unapenda kuambia nini?
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Kuolewa na mchungaji au askofu kwangu mimi naweza nikasema ni kibali, na Mungu akikuchagua, hata kama ukasema mimi siwezi, lakini kwa sababu Mungu amekujua kutoka tumboni mwa mama yako, lazima utasimama na utakuwa mama mzuri unaelea mafuta ya mume wako, mpakwa mafuta wa Bwana, ili aweze kulilea kundi la Bwana kwa kulilea ni kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo kuolewa na askofu, mimi nasema ni kibali kutoka kwa Mungu.
Una neno lipi kwa wanawake? Maanake huu ni mwezi wa wanawake, kilele tarehe 8. Unawaambia nini wanawake?
Mimi niwaambie wanawake wenzangu, tusiogope, tusonge mbele, tumtumikie Mungu. Wanawake wenzangu, hakuna jambo ambapo yuko mwanamke, hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo mwanamke akiwepo mahali, kuna jambo jipya linafanyika. Maana mwanamke ni mtu wa tofauti. Mwanamke kwanza ni mlinzi. Mwanamke ni mbeba silaha. Kwa hiyo wanawake wenzangu, msiogope, sisi tunaweza, na tukiwezeshwa tunaweza. Mungu akiwa pamoja na sisi, hakuna jambo linaloshindikana kwake.